Rais Samia Suluhu Hassan mwaka huu 2025 unakufa ghafla ikiwa tu hautamkabidhi kiti cha urais Josephat Gwajima mbunge wa Kawe. Kwa kuwa uchaguzi mwaka huu 2025 haupo na miaka yote Tanzania kutakuwa na uchaguzi, kwa kuwa rais atakuwa miaka yote ni Josephat Gwajima. Mimi Mungu ndio nimemchagua, Muumba wa mbingu na nchi, na ndiye nisemaye ndani ya mwili huu. Na viongozi wote waliofikisha miaka 10 serikalini, kama unajua una miaka 10 una cheo serikalini kwenye kitengo chochote na umefikisha miaka 10, isipokuwa tu kitengo kinachohusiana na ulinzi na usalama, na jeshi na wengine hapo. Lakini wengine wote kituo cha kitengo cha ulinzi na usalama, wengine wote serikalini walifikisha miaka 10 inatakiwa wapishe. Kwa ukijijua wewe una cheo chochote serikalini kwenye kitengo chochote, kituo cha ulinzi na usalama na umefikisha miaka 10, inatakiwa upishe ili wale vijana waliomaliza vyuo na wana vyeti pia na wenyewe pia waajiriwe wakae kwenye hizo nafasi. Tunashukuru kwa mawazo yako kwa hiyo miaka 10, tunahitaji mawazo ya watu wengine pia. Vile vile jela. Wafungwa wote waliopo jela waliofikisha miaka 5 inatakiwa watoke. Wafungwa wote bila kujalisha walifanya kosa gani, ikiwa wamefikisha miaka 5 inatakiwa watolewe. Mtu anaweza kujiuliza hata walioua, kama ni kuua hata wewe umeshaiua pia. Kama ulishaitumia kinga au kondom tayari ushaiua, maana zile mbegu zile tayari ni watoto. Na mimi wale mbegu niliziweka zile sio kwa bahati mbaya, ule ni uzao na huo tayari ni uuaji pia. Jambo jingine, wanangu wote wa Tanzania wote napenda kuambia kuwa nimekuja kuwasamehe dhambi zenu zote. Kwa kweli na amani. Haijalishi ulifanya kosa gani, ulikuwa unajiuza, ulikuwa mzinzi, ushawaiua, ulishaiteka watu, yote kwa ujumla nimeshakusamehe dhambi zako zote. Mithali unaisikia sauti hii, nimeshakusamehe dhambi zako zote kuanzia sasa hivi. Na sasa fanya juu chini usirudie yale mabaya tena. Mimi ni Mungu ambaye ni Roho nisemaye ndani ya mwili huu. Ningeweza kusema kupitia mwili wako, ningeweza kusema kupitia mwili wa mtu yoyote yule. Na huu mwili kuuchagua si kwamba huu mwili ni mtakatifu au ni mwema sana, hapana. Sio hivyo. Huu mwili pia ulikuwa mdhaifu kama ulivyokuwa wewe pia. Huu mwili umefanya dhambi nyingi tu, ikiwemo ni kulala na wake za watu, kulala na wanawake karibia 30 na kama sio 40 na huko. Unaweza kuona ulikuwa mdhaifu kiasi gani, uongo na kadhalika na dhambi zingine nyingi tu. Kwa hiyo ulikuwa hufai, si kwamba unafaa, hapana, ulikuwa hufai. Ila mimi Mungu kwa kuwa ni wa wote, nikachagua kusema kupitia mwili huu, kwa ongeza kuwa wewe, ongeza kuwa mtu yoyote ule. Shida sio umefanya dhambi gani au umetenda nini. Ninachokitaka mimi uziache hizo dhambi. Mimi sikuchukii wewe, bali nazichukia dhambi. Uziache hizo dhambi. Kwa hiyo ukasema mimi nimetenda dhambi nyingi, kwa hiyo mimi siwezi kusamehe. Dhambi yote uliyofanya mimi Mungu ukitubu nitakusamehe, bali nitakiwa ufuate nayo akwambia sasa hivi ili usizirudie tena hizo dhambi. Mambo mengine ambayo nimeufahamisha huu mwili unaoona hapa, huu mwili unaoona hapa umeniona mimi Mungu la, kumbuka hapo unaona mwili unaoona, lakini mimi nisamee ndani ya mwili huu ndio Mungu muumba mbingu na nchi. Huu mwili ambao unauona umeniona mimi Mungu live. Huu mwili ambao unauona umemwona mwanangu wa pekee Yesu Kristo live. Huu mwili ambao unauona hapa umeingia mbinguni. Huu mwili ambao unauona hapa umepaona jehanamu palivyo. Huu mwili ambao unauona hapa umewaona malaika zangu, na malaika zangu ni muda wote, muda wote masaa 24 wapo pamoja na mwili unaoona hapa malaika zangu. Huu mwili unaoona hapa umezungukwa na malaika Mikaeli, na malaika mtoa roho na malaika wengine wamezunguka huu mwili, na au malaika wanafata amri au yale nitakayoyasema hapa, au malaika wapo hapo kwa ajili ya kutii kufuata yale ninayosema. Kwa utakaposema unashindana na huu mwili, tafsiri yake unashindana na mimi naisema ndani ya huu mwili ambao ndio Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kama unajijua kwa ufahamu wako, kwa akili yako ambayo mimi ndo nimeiweka, unahisi una uwezo wa kupambana au wa kushindana au wa kupingana na mimi Mungu muumba mbingu na nchi ambayo ndo nimekuumba wewe na nimekuwekea huo ubongo au ufahamu ulionao, basi waweza kufanya hivyo. Lakini ukiwa unajua kabisa wewe huwezi kushindana na aliyekuumba ambao ndio mimi Mungu muumba mbingu na nchi, basi usishindane na huu mwili, usiupinge huu mwili. Kwa kuwa ukianza kushindana au ukianza kupingana na huu mwili, basi utakuwa unapingana, unashindana na mimi Mungu unisemaye ndani ya huu mwili. Jambo nyingine ningependa kuambia walio mbinguni. Hivi ninavyoongea walio mbinguni, moja wapo na utaja tu basi tu, moja wapo ni John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli yupo mbinguni, anasema ameurithi uzima milele. Mwingine pia ni Moses Kulola. Moses Kulola pia ameurithi uzima milele, anasema yupo mbinguni. Na wengine wachache hapo kadhalika. Nimekutajia wachache tu hao, wapo na wengine kidogo kadhaa hapo. Kama ningesema leo ndio mwisho wa dunia, Tanzania ningeondoka na watu 9 tu. Unaweza kuona hapo walipoje. Na Tanzania ndio nchi pekee katika nchi zote duniani ambayo ina makosa machache, ndio maana nikachagua kupitia nchi ya Tanzania.
Na nikachagua kusema kupitia kwa mwili huu. Sio kwamba mwili huu mtakatifu nishasema mwili ni mtenda dhambi tu, ila nimeuchagua tu ni kwa neema tu. Lakini maandiko yanasema anayepokea ufalme wa mbinguni kama mtoto mdogo, huyo ndiye mkuu, anayekuwa mkuu. Kuna sehemu nyingine inasema katika wote waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu zaidi ya Yohana, labda aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kujishusha kwa huu mwili kwa kiwango cha juu ndio kanifanya mimi Mungu nichague kusema kupitia mwili huu. So hiyo tu ndio sababu, lakini ni neema zaidi ndio imehusika hapo kuongeza kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo ningesema mwisho dunia leo Tanzania ningeondoka na Tanzania sasa hizi ningeondoka na watu 9 tu. Nakumbuka hii ndio nchi ambayo ina makosa machache. Kwa maana nchi zingine hali ni mbaya zaidi unavyoona. Ni watu 9 tu, na Mtanzania pekee katika Watanzania wote, katika watu wote hapa Tanzania, katika Watanzania wote hapa Tanzania, Mtanzania pekee ambaye hana kando kando lolote ile machoni pangu ni Nicolaus Suguye wa Kivule Matembele ya Pili. Narudia, Mtanzania pekee ambaye hana kando kando lolote ile machoni pangu ni Nicolaus Suguye wa Kivule Matembele ya Pili. Huyo ni namba 1. Namba 2 anayefuatia ni Josephat Gwajima. Huyu Josephat Gwajima ana mahusiano mazuri na mimi Mungu muumba mbingu na nchi. Huyu Josephat Gwajima ambaye ni mbunge wa Kawe. Huyu ni namba 2. Lakini vile vile Josephat mbunge wa Kawe ikawa kijua ndio nimemchagua kwa ndio rais wa Tanzania kuanzia mwaka 2025 na miaka yote itakayoendelea kwa mbele. Na huyu Josephat Gwajima ndiye aliyoeleza vizuri zaidi kwa ufasaha kuhusu ujio wangu mimi Mungu. Aliwaambia kupitia clip ambayo ilirushwa. Unaweza kaingia hapo TikTok ukaandika Uamsho, ukaangalia clip iliyorushwa tarehe 17 mwezi wa 3. Josephat Gwajima mbunge wa Kawe alieleza kwamba Mungu atatokea Tanzania kwa njia, kwa namna ya kutambaa kabisa chini kwa ajili ya uamsho wa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Ndio mimi Mungu sema ndani ya mwili huu ninakwambia sasa, kama alivyoambia mtumishi wangu Josephat Gwajima ya kuwa mimi Mungu nitatokea Tanzania kwa namna ya kutambaa na kwa ajili ya uamsho wa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Basi ndio nikwambie mimi Mungu nisema ndani ya mwili huu ndio nimekuja rasmi kwa ajili ya uamsho wa Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ilikuwa namba 2. Namba 3 ni Moses Magembe. Namba 3 anayefuatia hapo ni Moses Magembe. Hao ndio Watanzania ambao wanajitahidi, wanafanya vizuri. Namba 3 ni Moses Magembe. Hao ni watu ambao natambua kazi yao na kama sasa ningesema naondoka na Watanzania mwisho wa dunia sasa hizi, hao ningeondoka nao. Mbona namba 1 Nicolaus Suguye ambao hana kando kando lolote ile, Mtanzania pekee ambaye hana kando kando lolote ile machoni pangu. Namba 2 ni Josephat Gwajima, namba 3 ni Moses Magembe, Moses Magembe namba 3, na wengine hao kadhaa kukamilika mpaka hapo 9. Jambo jingine natangaza rasmi ya kuwa nimesitisha rasmi matumizi ya vifaa vya kiroho kama maji, mafuta na kadhalika. Nimesitisha rasmi matumizi ya vifaa vya kiroho, iwe maji, mafuta na kadhalika. Mtu anaweza kujiuliza, Mungu anachapia, Mungu anakosea namna kuongea. Sikiza nikwambie, mwanadamu anajifanya anajua, lakini usijifanye unajua mwanangu, kama maandiko yalivyosema, maandiko yangu matakatifu katika kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 nasema mtegemee Mungu wako kwa moyo wako wote. Biblia inasema usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo usitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo sikiza anayokuambia ili niweze kukusaidia. Nimeshuka ili iwe na faida kwako. Kwa hiyo nimesema nimesitisha rasmi matumizi ya vifaa vya kiroho, iwe ni kwa mitume, kwa manabii na wote. Sio kwamba maji mafuta mimi nilikuwa siyatambui, hapana. Kuna watumishi baadhi ambao niliwafunulia mafunuo ya kutumia maji mafuta, ila kuna wengine wamekuja kujipachikia hapo ambao wanatumia nguvu za giza, nguvu za kipepo ambazo wanazichukua huko Freemasons na Illuminati huko. Mtumishi ambaye nilimfahamisha, yani nilimpa mafunuo ya kutumia vifaa vya kiroho kama maji mafuta ni Nicolaus Suguye wa Kivule Matembele ya Pili. Nicolaus Suguye wa Kivule Matembele ya Pili mimi nilimpa mafunuo ya matumizi ya maji, mafuta na vifaa vingine vya kiroho. Sio yeye peke yake, kuna wengine kadhaa. Sasa wamekuja wengine katikati hapo wameingilia kati na wenyewe wanatumia maji mafuta, lakini wanatumia nguvu za kipepo. Kuna kitu kinaitwa demonic arts. Kuna kitu kinaitwa demonic arts na kuna kitu kinaitwa usapikan. Hii demonic arts ni michezo ya kipepo. Kwa unakuta kwenye maji mtu anapata maji, anasema maji ya upako au maji sio ya baraka na nini, lakini kumbe yale maji yale yana nguvu za kipepo. Kwa hiyo ukienda ukitumia kwenye ugonjwa, kule ugonjwa unapona. Ukaenda kupima hospitali kule umepona, unasema kule ni Mungu amekuponya. Kumbe sio mimi niliyekuponya, bali ni mapepo kupitia maji, ni mapepo kupitia mafuta, ni mapepo. Hata kama mtu anakuombea ukaanguka mapepo, unatikisika mapepo, kumbe ni mapepo ndio yanakufanya utikisike, yanakufanya uanguke. Hiyo usapikani unaombewa unakuta umetapika vitu, kumbe ni pale unapokuombea pale ndio mapepo yanaingia ndani, yanaweka vitu na vinatoka. Nazungumzia kwa wale ambao wamejipachikia hapo. Na kama kuna mtume au nabii unajijua kabisa wewe unawaponya watu kwa kutumia mapepo, maji, mafuta au kwa kuombea, kwa kutumia mapepo, nikwambia usitishe mara moja, kwani ukiendelea hivyo unajitafutia kifo cha ghafla, na ukiendelea hivyo na maamuru malaika mtu wa roho amalizana na wewe, na maamuru unajitafutia kifo cha ghafla na utakufa ghafla, kwa maana malaika mtu wa roho atamalizana na wewe mwaka huu 2025. Kwa hiyo acha mara moja. Jambo jingine, Afrika iungane iwe kama nchi moja. Afrika nzima iungane iwe kama nchi moja. Kwa nchi zote za Afrika ziungane ziwe kama nchi moja, ili mambo mengi yakae sawa hapo. Mambo ya madini yasitolewe nje ya Afrika na nini, ushirikiano, tusikubali vita kutokea Afrika na mambo mengi nitaeleza kwa mbeleni. Jambo jingine, madhehebu yote yaungane.
Madhehebu yote yaungane na mtambue kwa jina moja tu ambao ni wa Kristo. Unaona sasa kila kanisa lina kanisa na jina hili, kanisa hili na jina hili. Hapana, makanisa yote kwa majina yao tofauti tofauti, madhehebu yote muungane kwa pamoja. Jambo jingine wanangu, kwa mwaka huu 2025, hii ni amri. Hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi wa rais kwa kuwa rais ni Josephat Gwajima. Narudia tena, mwaka huu 2025, hii ni amri, sio hiari. Mwaka huu 2025 hakuna uchaguzi wa rais Tanzania, bali rais ni Josephat Gwajima. Kwa hiyo hii ni amri kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni amri kwa kupokea amri hii ya kuwa mwaka huu hakuna uchaguzi na anatakiwa kupokea kijiti baada ya miezi mitatu minne hii ni Josephat Gwajima. Hii ni amri, sio hiari, na yeyote atakayepinga jambo hili hakika nawaambieni anajitafutia kifo cha ghafla. Haya yote ni kutoka kwa mimi Mungu muumba mbingu na nchi na aliyekuumba mwanadamu.
Hawa ni washirika wa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Gwajima. Leo ni mwezi mmoja tangu serikali ifungie kanisa lao, na hapa sasa wanaabudu Mungu wao kwenye vichaka, kwenye mifereji, kwenye miti, pembezoni mwa barabara, wanamwomba Mungu wao. Hawana silaha zaidi ya Biblia na tenzi za rohoni. Na kule barabarani askari wameweka defender, wamejaa. Sasa hivi askari wanazuia watu wasimwabudu Mungu. Kanisa ni kituo cha kubadilisha watu walio wabaya kuwa wema. Sasa linafungiwa ili wale ambao walikuwa majambazi, wezi, sijui warudi kwenye kazi zao. Lakini Mungu ataisaidia Tanzania na kuiponya. Na sasa wanamuomba Mungu wao na kuiombea serikali pia.
Samia Suluhu Hassan, usitulazimishe tukupende. Usitulazimishe uwe rais wetu. Usitufanyie hivyo. Unachokitafuta utakipata. Hatukutaki, hatukutaka, hatukutaki tena. Wewe na magrupu yako ya ujangili. Nyie ni mafisadi, ni wauaji, hamfai hata kidogo. Watekaji, wanyonyaji wa demokrasi. Nani anataka vitu vya namna hiyo? Tunasema kila siku, wapinzani wakitaka kufanya mikutano mnawakamata. Wakiandamana kidogo mnawakamata. Mmefunga mpaka kanisa la Gwajima. Hivi mna akili kweli timamu? Kikwete, kitu nachokuwa namfundisha huyo mwanamke wako, huo ujangili wenu wa mnyororo muache mara moja. Na CCM hatuitaki. Yaani sasa hivi tunaongea bila uoga. Kutishatisha ametutisha miaka iliyopita. Sio miaka yetu kwa 2025. Hatuwataki. Tunataka vyama vingine tofauti vituongoze. Na kwanza jeshi simpo. Jeshi kama inawezekana mchukue nchi kabisa mtusimamie. Msimamie mpaka tuanze uchaguzi upya. Vyama virudi kama kawaida. Wananchi waweze kujieleza. Wananchi kujieleza kidogo unatishiwa. Huko TikTok tumekuja kuambiwa kwamba oh, kuna watu wanapiga kelele, sijui ametumwa, si hilo li Gwajima li doli ni Gwajima, si doli si Gwajima, si li nani? Hilo li mwanamke. Hilo lisagaji. Jamani tumechoka, tumechoka, tumechoka. Mpaka tunatumia maneno makali. Jueni tumeshafika mwisho. Samia umeenda kuchukua fomu. Lissu yuko wapi? Lissu unafungia kivipi hapa? Serikali pia tunataka nini? Mahakama. Msiwe hivyo mnapigiwa pigiwa simu. Nyie mna kazi zenu, mna taaluma zenu. Fateni taaluma zenu kuua hizi minyororo. Hii minyororo haifai. Pole pole huyu hapa anawaswaga. Pole pole anawaswaga hatari. Hatutaki, hatuwataki, hatuwataki tena. Filauni yenyewe kabisa. Samia, unachukua fomu ya kugombea urais. Tundu Lissu yuko wapi? Tundu Lissu yuko wapi? Mwachie yule baba wa watu. Unazidi kufanya tunakuchukia kuliko mavi. Naongea na wewe Samia. Unazidi kujifanya tunakuchukia kama kinyesi. Hakuna Mtanzania hata huyu ambaye anakuhitaji.
Tunaomba na halafu jamani, kwa nini vyama vingine wameweka wagombea wa ajabu ajabu? Yaani wagombea ambao jamani, bora hata wangeniweka hata mimi. Wangeniweka hata mimi, ningepambana na huyu mwanamke. Mngeweka wagombea ambao wanaeleweka. Yaani kuna ile inaitwa Sindo cha Umma, mama yangu. Wameweka mtu anasinzia. Hey, makubwa. Samia unatakiwa uweke Lissu. Lissu anatakiwa kupige, akupige mpaka akupige tena. Kwanza sijui Samia anagombea nini. Kaenda kuchukua fomu ya kugombea nini? We kinya kinya. Samia, kinya kinya maharisho. Umeenda kuchukua fomu ya kufanya nini? Ulivyokuwa kichaa. Nikikwambia we ni kichaa, ni kichaa Samia, ni kichaa. Humu hamna kitu. Kwanza ujaribu hata kujifunza kuvaa na kupendeza. Si maskini mbona tunapendeza jamani? Nyie mna matilo na yeye anataka kupendeza mpendezi. Mbele hamueleweki, nyuma hakutikisiki. Mpo mpo tu kama vinyago vya mpapule. I'm the queen of the queens. Ninakuja.